Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye unanitazama majira haya, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametujalia kuweza kuona mwezi mpya, mwezi wa tatu. Nami ninatamani niachilie neno la baraka katika maisha yako, neno litakalokuongoza katika mwezi huu wa tatu, lakini pia nitafanya maombi na maombezi kwa ajili yako mpendwa ambaye unanisikiliza, lakini pia na kunitazama. Neno letu la baraka la mwezi wa tatu linapatikana kitabu cha Nabii Isaya sura ya 14 mstari ule wa 3. Kitabu cha Nabii Isaya sura ni ile ya 14 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Mungu alikuwa anazungumza na taifa la wana wa Israeli, anawaambia kuna majira yanakuja mbele yao na Mungu atawapa raha baada ya huzuni, atawapa amani baada ya tabu walioipitia, atawapa mema baada ya magumu ambayo walikuwa wameyapitia. Nami naachilia neno hili kwako mpendwa wangu unayenitazama, tunapoanza mwezi huu wa tatu, ninatamani neno hili liwe juu yako, nami nakutamkia ya kwamba mwezi wa tatu ni mwezi wa kupewa raha na amani, ni mwezi wa kuondolewa huzuni, ni mwezi wa kuondolewa mfadhaiko ndani ya moyo wako, ni mwezi wa kuondolewa uchungu, ni mwezi wa kupokea baraka za Bwana, ni mwezi wa kupokea amani ya Kristo. Jinsi ambavyo umeishi katika miezi miwili iliyopita, inawezekana umeishi katika huzuni, inawezekana umeishi katika tabu, inawezekana umeishi katika magonjwa, inawezekana umeishi katika hali ngumu, lakini neno la Bwana linakuja kwako. Mwezi wa tatu ni mwezi wa raha, mwezi wa tatu ni mwezi wa raha. Pokea raha kwenye maisha yako, pokea raha kwenye maisha yako. Mwezi huu wa tatu kazione raha za Bwana katika maisha yako. Inawezekana kweli umetembea kwa huzuni nyingi. Inawezekana kweli hata ulipomaliza mwezi wa pili umesema ni afadhali mwezi umeisha, lakini mwezi wa tatu ni mwezi ambao Bwana ataondoa huzuni yako. Ni mwezi ambao utakuwa na raha kwenye maisha yako. Ni mwezi ambao utakuwa na amani kwenye maisha yako. Mungu akusaidie sana na Mungu awe pamoja nawe katika mwezi huu wa tatu. Pale ulipo unaweza ukanyanyua mkono wako wa kulia nami nikaweza kukuombea maombi haya yatakayokuwa baraka kwenye maisha yako kwa mwezi huu wa tatu ambao tunaanza. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mpendwa ambaye Bwana ananitazama saa hii. Nami nakushukuru kwa ajili ya neema ya mwezi wa tatu ambao umeachilia katika maisha yake. Huyu ambaye anafanya biashara, ninaibariki biashara yake katika mwezi wa tatu. Biashara yake ikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Malango yake akafunguliwe yakawe wazi daima, ili Mungu uweze kumletea utajiri katika jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye ni mfanyakazi, ninamwombea e Bwana, kazi yake kamzalie matunda katika mwezi huu wa tatu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ambaye ni mgonjwa, Mungu kamponye, akapokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ambaye aliishi katika huzuni, Bwana, mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa amani kwenye maisha yake, sawa sawa na neno lako ambalo umeliachilia kwetu. Amani yako iwe pamoja na watu wako, amani yako iwe pamoja na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila uharibifu na ninavunja kila mipango iliyopangwa katika mwezi wa tatu, mipango mibaya dhidi ya kazi ya huyu mtu, mipango mibaya dhidi ya biashara ya huyu mtu, mipango mibaya dhidi ya ndoa ya huyu mtu, mipango mibaya dhidi ya hatima ya huyu mtu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mabaya yaliyopangwa dhidi yako ninayaondoa, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Nami natamka mema, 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 mema yaambatane pamoja nawe kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Mwezi ukawe ni mwezi wa faida kwenye biashara zako, usipate hasara kwa jina la Yesu Kristo. Na mwezi ukawe ni mwezi wa kuzaa matunda mema, usizae mapoza kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe. Unapokuwa kazini ukawe pamoja na Bwana, unapokuwa nyumbani ukawe pamoja na Bwana. Uso wa Bwana uambatane pamoja nawe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea baraka za Bwana.
zitakazokuongoza katika mwezi huu wa 3. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake akupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awe pamoja nawe. Mwezi wa 3 ni mwezi wa kishindo katika maisha yako. Katika jina la Yesu. Amen.
Maombi, haleluya, hosana.